Shuka ya pambano la Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo lilikuwa lipigane leo likashindikana, likabidi lipigane kesho yake. Kama wewe bondia ukikutana na situation kama ile, kichwani wewe unapata hisia gani? Umejiandaa kwa
Yaani mimi hapa cha kifupi kwamba siwezi kumlaumu Hassan. Nachoweza kumlaumu pala namlaumu labda watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa sababu vitu vinakuwa vinatokea sometimes kwa watu wanaofanya kazi, kwa sababu watu wenye mikanda yetu ya Ulaya wanajua wameelimika. Kwa hiyo hata kama mkanda hujalipiwa lazima yani kwamba kuna mtu ukishaenda kupiga mkanda. Mimi unaona kama nilienda mechi na Jackson Group wale nilienda mkanda. Kila kitu kimelipiwa fresh, nikacheza fight fresh. Kwa hiyo hiyo tu mimi ndio mlaumu ambao watu ambao wanafanya nao kazi. Si mlaumu kulaumu yeye. Na yeye ana makosa kwa sababu yeye watu binadamu sometimes bondia unafanya mazoezi imadi uje upigane. Hapo mwisho siku unafika tena kama vile mtu anakustress anakuambia si kimeenda kimerudi na kwani tunakuwa tunaumia sana. Kwa hiyo mimi tu Hassan kwamba yani angalia utakufanya nao kazi afu awe na uhakika na kitu anachokifanya. Yani asibahatishe, afanye kazi kwa kubahatisha yani. Yeah.
Bwana, kila nikikutana naye anasema hawa naletewa, lakini hawa mimi napasha kama supu, lakini mimi namtaka Ibra Class.
Lakini yeye kwa sababu nimempiga kwanza hajakubali. Sawa, mimi ujue mimi kama nimefungua duka langu na mimi nafanya biashara. Kwa hiyo mimi muda wote akiwa fresh anambia tu bwana tayari aweke mzigo mezani tupigane. Mimi yani simwandafii mtu. Kwa sababu bongo hii yani nishamaliza. Yani nishamaliza nishapiga wote. Yani kila mtu akipiga makelele chini na juzi kati nimekuja nikamnyamazisha. Kwa hiyo yani mimi nafanya kazi, mimi siongei. Yani mimi mikono ndio inaongea. Kwa hiyo wakija pale wanapiga makelele mimi nanyamisha na mikono yangu.
Kwa hiyo Manipaki uko tayari naye, Jafet uko tayari naye, sio?
Muda wote, muda wote. Loren Japhet ni sema kama ni mtu ambaye nimemkuza mwenyewe.
Kwa hiyo hamna kitu kinachotokea.
Yaani Loren Japhet mimi ni sparring partner, Juma Choki mimi ni sparring partner ambaye ni familia ambayo tuko pamoja. Kwa hiyo hata kama tukipigana siku yani jamaa hela ya maana mtuwekee yani. Kwa sababu vitu na tuvunje urafiki tuanze upya yani kwamba yeah, kila mtu atengeneze hasira upya yani ndio kama tujai kuonana.
Ili mambo yawe upya au sio?
Ndio Mimi.
Hivyo Simba Yanga.
Mimi sina timu zangu zote.
Asante sana.
Nimeona Dula sasa anabadilika. Sasa nasi kama hivi karibuni tutaenda kumtaka Katompa tuje turudiane naye tena.
Waacha basi Shughuli ile ya Arusha ndo kairudie tena.
Kia Mungu tena sasa hivi Dula. Sasa hivi tunataka turudie. Tunataka turudie vipolo vyote, turudie vipolo vyote tulivyobakisha yani. Anasema kipolo kipasho akibani akinini akipata tupashe moto kisha tunapasha moto. Tunalia tunataka tupashe kipolo moto.
Unasema samaki mkunja ngali bado mbichi. Dullah Mbabe unamwona mbichi au kama mnampaka mafuta?
Dula Mbabe mbichi, Dula Mbabe mbichi atupake mafuta. Dullah Mbabe ni mbichi. Ndio sasa tunamkunja kunja kidogo madi mambo ya vizuri zaidi. Kwa hiyo Dullah Mbabe ni yuko fiti, Dullah Mbabe ni yule, lakini sasa hivi ikija fight yote mtakuja kuona Dullah Mbabe kabadilika. Kwa sababu sasa hivi tumekaa naye vizuri, tukaongea naye, tukampa maelezo na kukaa na makocha tukaongea naye kwamba inabidi afanye mazoezi sasa hivi.
Changamoto yake ilikuwa nini? Kati ya changamoto zake ambazo mmejaribu kuzungumza naye.
Changamoto yake Dula sasa mechi alikuwa kanadharau, alidharau mechi. Kwa hiyo mazoezi yenyewe kafanya hajafanya ile tunavyotaka sisi yani. Kwa hiyo tukacheza fight lakini ndio watu kapoteza. Lakini sasa hivi naye kashajielewa tayari kwamba ni bidi afanye kitu gani ili iwe vipi. Kwa hiyo naye ni mtu mzima sasa tujaongea naye sana. Kwa hiyo tushaongea naye tushamaliza naye kila kitu. Kwa hiyo kashatuelewa kwamba tunamaanisha nini. Na kocha Master Kinyogoli tumeongea tukaongea naye kamuelewa.